Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 21 Aprili mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu na dada na familia Heartdwellers. Leo dalili zote zilirudi kwa kuwa na maumivu ya mwili, udhaifu na maumivu yote katika mwili wangu. Nilikuwa mbele ya Ekaristi nikisikitika juu ya mateso yangu yote katika safari hii ya India na kuhisi kuvunjika moyo kuhusu baadhi ya mambo. Wakati wa ibada nilipata rema na ilisema, sikiliza kwa ukimya wakati moyo wako umejaa vitu vingi na huwezi kusikia sauti ya Mungu. Nilijua hiyo ilikuwa kweli, lakini wakati huo huo nilikuwa nikipambana na kutoamini sana na kutumaini maneno ya Bwana kwangu tena. Lakini kwa imani niliacha kuabudu na kuchukua kompyuta ili kujitayarisha kuandika ujumbe kutoka kwa Bwana. Yesu, niko hapa. Nini kiko moyoni mwako? Yesu alianza, moyo wako umejaa mambo mengi mpendwa, maumivu mengi, wasiwasi, hofu na kukata tamaa. Hakuna hata moja kati ya haya yanayotoka kwangu, lakini mnapigwa vikali na mashetani kwa upinzani mkubwa ili kuwavuruga kutoka kwa yote ninayofanya ndani na kupitia kwenyu. Usijali mwanangu, wiki mbili zijazo zitakuwa na matunda zaidi kuliko ya kwanza, kwa sababu umejisalimisha katika mateso na majaribu mbalimbali. Utalipuka na matunda yanaonekana kabla wewe na Derek kuondoka. Pia kwa mara ya mwisho, acha wasiwasi wako kwake kwangu. Unamwombea kwa bidii na kwa mzigo kila usiku. Nitageuza maombolezo yako kuwa kucheza na huzuni katika furaha kama nilivyoahidi. Lakini nahitaji wewe kuweka macho yako kwangu na sikio kwake. Hujui kazi kubwa inayoendelea moyoni mwake. Baada ya muda atashiriki nawe mambo yote. Lakini kwa sasa uwe mwaminifu kwangu. Uniamini mimi na uwe na matumaini makubwa katika ahadi zangu zote zinazohusu safari hii. India itakuwa kama nyumba ya pili. Misukumo ambayo utakuwa unarudi mara nyingi kutoka kwa roho yangu. Kwa hiyo ulipewa rema kupenda watu na kujifunza lugha. Na kama mambo ya kando, wapendwa, nilipokea rema hii kutoka kwa Mama Teresa. Nitaanzisha makazi ya Heartdwellers hapa. Bwana anaendelea kusema ya kwamba nitaanzisha makazi ya Heartdwellers hapa India. Na ninachomaanisha hapo ni nafsi zinazokaa moyoni mwangu, zinaoishi na kutembea katika urafiki wa karibu nami, wapenzi waliowekwa chini ambao watajitoa kwa ajili ya nchi yao, wakililia rehema kwa ajili ya ulimwengu. Wewe na dada Janavi mulianza kuomba katika hili na sasa kwa ajili ya mchungaji Yusufu. Ilikuwa ni roho yangu ikizungumza kupitia kwake kuthibitisha kwamba Heartdwellers watakuwa hapa. Yeye ni mtumishi mpendwa sana kwangu na mwana mpendwa. Amekuwa mwaminifu sana kwa yote ambayo nimemkabidhi, na mara nyingi ingawa anajua neno langu, anashangaa kama kweli nimependezwa naye, kwa sababu moyoni mwake kuna ahadi nyingi zaidi ambazo bado hazijatimia. Mwambie jinsi ninavyofurahishwa naye, jinsi ninavyofurahia sadaka yenye harufu nzuri ya maisha yake. Anajulikana sana mbinguni na anapendwa sana na sisi. Baba yake, mama yake na ndugu zake wanamwombea kila siku, na baba yake anaangalia kazi zote za hapa duniani kwa maombezi yake na upendo wake mkubwa kwa kile ambacho wanawe wamekikamilisha. Kumekuwa na usaliti na mgawanyiko mwingi ambao umemfanya kuwa Kilema katika maeneo fulani ya moyo wake. Mjulishe kwamba ninakusudia kuponya maeneo hayo ili aweze kuwa huru kunipenda, kuniamini na kujitoa bila kukoma kwa ajili ya wengine. Ukombozi na uhuru pia unakuja kwa kaka yake. Nitamgusa kwa njia ya nguvu zaidi na kuondoa uzito huu, shaka na mkanganyiko unaoendelea kusumbua akilini mwake. Mengi ya haya ni chuki ya kuzimu na uchawi ambayo imefanywa dhidi ya huduma hii. Lakini kama nilivyosema katika neno langu, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu dhidi ya watiwa mafuta wangu, na halitawashinda. Mathayo 16, mlango wa 16 mstari wa 18 unasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitashinda. Yesu anaendelea kusema, huu ni msimu mpya wa huduma hii. Mchungaji Yusufu akiachilia Roho Mtakatifu udhibiti zaidi, nitaanza kusonga mbele na kujidhihirisha kwa njia ya nguvu tofauti sana na yale ambayo yamefanywa hapo awali. Kwa maana hatua mpya ya roho yangu inakuja kwa huduma hii, kuburudisha, kuvunja ngome na kuondoa vizuizi na vizuizi ambavyo vimewazulia wengi. Mfahamishe mtumishi wangu mpendwa ajue kwamba mengi amekabidhiwa na maono na moyo wangu kwa ajili ya watu wa India, lakini kama vile Daudi, kutakuwa na baadhi ya mambo ambayo badala yake atapewa mwanawe kukamilisha badala yake. Hivyo usifadhaike kwa kile anachoona kuwa kazi ambayo haijakamilika. Huduma hii ni kazi yangu, maono ni yangu kukamilisha, na itafanywa kwa njia moja au nyingine kupitia mikono nitakayoichagua mimi. Maandalizi mengi yanakuja, na ghafla na ghala la neema na usaidizi usio wa kawaida unakuja kuendelea kazi ya huduma hii. Bwana, kama anaweza kuwa mwaminifu, nina wasiwasi kidogo kwa sababu ulinitia moyo kwa njia hii kuhusu kituo cha jamii ya watoto huko nchini Zambia, na sasa hilo limebadilika. Nisamehe, ninahitaji kuamini maneno yako. Usijihusishe na matokeo yoyote na matokeo yoyote yajayo. Amini maneno yangu kwako katika wakati huu na usonge mbele. Kwa njia hii utaishi maisha ya kujiachilia kweli ambayo naweza kufanya na wewe nipendavyo. Kumbuka, kamwe usijihusishe na kazi yoyote. Wito wako ni kuwa bi harusi wangu, kuwa wote wangu, na ninaleta kazi na pia ninaweza kusonga na kubadilisha mwelekeo nipendavyo. Kazi nchini Zambia itaendelea na kuanzishwa si kwa mikono yako sasa. Unaelewa? Ndiyo Bwana. Kimsingi nahitaji kuishi maisha ya kujisalimisha. Kimsingi nahitaji kuishi maisha ya kujisalimisha bila kushikilia chochote. Ninamaanisha chochote kwa nguvu, kwa sababu kila kitu ni chako na unaweza kutoa au kuchukua upendavyo. Nitarudia. Kimsingi nahitaji kuishi maisha ya kujisalimisha bila kushikilia chochote. Ninamaanisha chochote kwa nguvu, kwa sababu kila kitu ni chako na unaweza kutoa au kuchukua upendavyo. Ndiyo mpenzi wangu, sasa umeelewa. Nendeni kwa amani, mkifurahia kila siku chochote kitakachokuja kwa utimilifu wa furaha yangu, mkifurahia muda uliosalia ulio nao hapa na nafsi hii nzuri. Kuniamini mimi, kung'ang'ania ahadi zangu na kustahimili majaribu na upinzani wowote unaoweza kuja. Unafanya vizuri mwanangu kipenzi, wewe na dada Janavi mnafanya vizuri. Na anza tena kunishukuru mimi kwa mume mzuri niliyokupa. Nishukuru kwa dhati kwa ajili yake katika siku zijazo. Utaona mabadiliko mengi na ahadi nyingi kuhusu tabia yake zikitimizwa. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe Wa Yesu Kristo.